Mwanadamu mwingine, wanathamini minyama. Wengine wameandika pesa zitabaki kwa minyama yao. Nikikufa imbwa yangu itarithi zile pesa. Imbwa haijui pesa, imbwa haijui maana ya pesa, haiwezi kununua kitu na zile pesa, lakini anaandikisha jina, imbwa yangu ndio itarithi kwa ile mali yangu. Mungu atusaidie.
Oh, Yesu Kristo.
Hatutabeba kitu chochote. Na nguo unayoivaa ikiwa ni nzuri, kuko mwenye anaipendaka mfamilia. Bakisema mulete ile nguo tumuvike marehemu, twende tumuzike nayo. Mwenye anaipendaka sana, ona banainyangula munani, unaona anaikamata kwa nguvu, hii nguo haitaenda mkuzimu, nitakuwa naivala. Ilikuwa yako, lakini napata mwingine mwenye ataivala. Itaenda oza juu ya nini? Na niko hapa ningali mzima, nitakuwa naivala. Chochote tulicho nacho hakiko chetu. Tulivikuta duniani na tutaviacha duniani. Wenzetu waliokwenda walitangulia, hawakuvibeba, vyote vilibaki. Na wengine wanarithi mashamba za wazazi, muda kidogo tu akisikia njala yote anauzisha. Mzazi alikuwa na mashamba ya kutoa mavuno mengi, mtoto anashindwa kulima, anauzisha yote. Mungu atusaidie. Ng'ombe, pesa anatawanya kwa wanawake, zinaisha. Mwisho tunaona ule mtu anakuwa maskini, mkosefu mdunia, mtu wa kuombaomba. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tushike neno la Mungu na tuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sababu yote tuliyo nayo inatoka kwake. Tulijikuta duniani, hatukuja na kitu na tutarudi mikono mitupu. Ujifikirie wewe mwenyewe mahali ulipo, na mimi nifikiri. Wale wenzetu waliokwenda, je, walikuwa na hatia gani? Hata Metusela mwenyewe aliishi miaka 900 na zaidi, naye alikufa, alifariki. Baba yetu Ibrahimu alikufa. Adamu na Eva ambao walituzaa walikufa. Lakini je, wale wanaokufa wataishi tena? Ndio, wataishi. Wamoja wataishi maisha ya milele, uzima wa milele. Wengine wataishi kifo cha milele, jehanamu ya milele, mateso ya milele. Mungu atusaidie sana. Tumuokope Mungu. Mungu ni Mungu na Mungu wetu hazihakiwi. Jua kidogo hapa tu, kila mtu angali na mwili, jua kidogo, pasipo mwili sasa, ile moto pasipo mwili sasa itakuwa namna gani? Unakutana unaanza hangaika mnyumba, sisi wazazi, unaenda kujifungia mchumba, unabaki jinsi ulivyozaliwa kusudi usikie kama utapata hewa nzuri. Sasa mtu akiondoka mdunia mwa ile moto ya milele itakuwa namna gani? Usiku wote unakosa amani, unakosa usingizi juu ya ile kifukutu. Hauonani na jua, jua haliko ndani ya nyumba, lakini uko na hangaika tu. Sasa moto wa milele itakuwaje? Wandugu, tumuokope Mungu. Moto iko, jehanamu iko. Kila mtu afanye nguvu kumuomba Mungu na aache dhambi. Kinachomchukiza Mungu tu ni dhambi zetu. Tukitubu dhambi na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tena ni mwana pekee wa Mungu aliyekuja kutukomboa katika utumwa wa dhambi, tukimwamini na Mungu na Roho wake Mtakatifu ambaye anakuwa kiongozi, hakika tutaingia katika ule ufalme ambao hauna mateso. Lakini ujumbe wa leo nakwambia ya kwamba tulikuja mikono bure na tutarudi bure. Hakuna chochote tutakachokichukua cha dunia, vyote vitabaki hapa chini ya jua. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya tena.
Amen.
Ni neno nzuri na neno la Mungu ni lizuri. Wengi kama tunaangalia siku hizi za tunasema siku za mwisho, ni mtumishi, lakini akisha kuingia tu mu kazi za kuendana na pesa, na ile kuwaza ya kwamba mimi ni mtumishi na hivi niko natafuta vitabakia na nasomaka maandiko, unakutana na kazi za Mungu potelea mbali. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba vyote tutaviacha kudunia. Mhubiri, Mungu akubariki. Imefika wakati ya kuombea wa kutengeneza. Hatuna, kila mtu anapaswa kujitambua na kujijua